Anko
Kwema kabisa.
ni Mtanzania ama raia wa Kongo?
Mimi ni raia wa Kongo, ni makamu wa pili wa mashabiki wa TP Mazembe Tanzania.
Uko hapa Tanzania.
Niko hapa Tanzania na hivyo hivyo ni makamu wa pili wa jumuiya wa Kongo waishio Tanzania.
Unaitwa?
Naitwa Mr. Mbuyu Kyungu.
Leo mnafungwa na Yanga goli 3-1. Kwenu imekaaje?
Unajua sisi kama wana michezo tunaona ni kawaida, sababu mpira ndio matokeo ya mpira. Ni kufungwa, kushinda na sare. Kama leo tulitumia makosa na Yanga ametumia makosa yetu, ametufunga goli 3. Ni kitu ya kawaida.
Mnakubali kuwa wateja wa Yanga sasa?
Kitu nataka kuambia Yanga bado ni underdog kama nataka underdog. Sababu Yanga mpaka sasa hivi hayawahi kuwa hata na kombe moja. Hayawahi kuchukua hata kombe moja. Iwe klabu bingwa, iwe shirikisho. Unaona? Kwa hiyo ni makosa ambayo tumekosea na wao wakaitumia.
Wanasema siku zote ukifungwa unakubali kufungwa. Unakubali pia kushindwa. Kwa nini unakataa?
Sijakataa, nimekubali wametufunga, tumetumia makosa na wametufunga, wametuadhibu kupitia makosa yetu.
Mnajifunza nini kupitia mashabiki wa Tanzania na soka kwa ujumla?
Ni kitu nitaka kuongea kuhusu mashabiki, inabidi tuwe waungwana. Sababu mpira ni dakika 90 na baada ya mpira kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo vitu vya kufanizianaka sio vitu vizuri. Kitendo ambayo mashabiki wa Yanga wamekifanya leo sio kitu kizuri. Walifuata mashabiki hata kwenye gesi wakaenda kuwafanizia vurugu. Lakini sio kitu kizuri. Fair tunaona ilikuwa ni kanuni yao, walisema watalipiza kisasi, wamelipiza kisasi.
Neno lako jema sasa kwa mashabiki wa Yanga na wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa mashabiki wa Yanga neno langu njema, waendelee kushabikia timu yao.
Ndio. Pole sana kwa matokeo ya leo.
Asante, asante.